Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukukaribisha katika somo hili ambalo linasema bado hujachelewa. Bado ahadi za Mungu hazijachelewa kutimilika kwako. Yawezekana huna mtoto na siku zote umekuwa ukimwomba Mungu upate mtoto. Yawezekana katika jamii inakuona kabisa kwamba wewe hufai maana huna mtoto. Yawezekana unasondwa na wengi kwamba wewe unapungukio hilo la kutokuwa na mtoto. Lakini wapo wengine ambao wanalia kwamba hawana biashara. Wapo wengine wanalia kwamba hawana kazi. Wapo wengine wanalia kwamba hawana mali. Yaani wapo wengine ambao mambo yao mengi wanaonekana kwamba yamesimama na hayaendi. Lakini naomba leo nikutangazie kwamba hujachelewa, maana Mungu anayetusikiliza bado yungalipo anatusikia. Nikuletee mtu mmoja anaitwa Zakaria na mke wake Elizabeth. Hao watu walikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Tena walikuwa ni watumishi wa Mungu. Zakaria akiwa ni mtumishi wa Mungu, ni kuhani. Alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Hebu fikiria, yule ni mtumishi wa Mungu ambaye kila siku alikuwa anafanya kazi katika madhabahu ya Bwana, lakini hana mtoto, na anamwomba Bwana kwamba apate mtoto, lakini hana mtoto. Yawezekana wewe sio mtumishi, yawezekana wewe katika utumishi labda una nafasi ambayo unajiona kama nafasi ndogo sana, lakini just fikiria huyu mtumishi wa Mungu, kuhani wa Mungu Zakaria, lakini amekaa muda mrefu hajapata mtoto na anamlilia Mungu apate mtoto. Yawezekana ni mengi aliyokuwa anafanya akiwasaidia watu wengine, akiwaombea watu wengine, akiwaunganisha watu wengine na Mungu, lakini la kwake hili la moja ambalo anamwomba Mungu bado hajapata mtoto. Mimi sijui unapitia ugumu kiasi gani, sijui magumu yako ni nini, sijui shida yako ni nini, sijui umemkasirikia Mungu kiasi gani kwa kutokuitimiliza ahadi yako, kwa kutokupatia kile unachokiomba. Lakini naomba nikwambie kwamba Mungu ni mwema na atajibu maombi yako. Zakaria hakukoma kuomba, japo walienda hadi katika hali ya uzee, hadi ile hali ya ishara kwamba wana uwezo wa kupata mtoto ikakoma. Mama akakoma kuingia katika siku zake. Wakajua kabisa kwamba hadi hapa tulipofikia hatuwezi kupata mtoto. Lakini Bwana anawatokea, malaika wa Bwana anawatokea, malaika Gabriel anawatokea, anawaambia kwamba kilio chako kimesikiwa na Bwana, sasa unaenda kupata mtoto. Sasa Bwana anakutangazia ushindi, ombi lako Bwana amelisikia, unaenda kupata mtoto. Zakaria anakuja anampata mtoto Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikutangazia kwamba ahadi za Bwana hazichelewi, ila Bwana hutoa kitu wakati mwafaka. Bwana anajua kwamba ni lini kilio chako atakitimiliza. Bwana anajua kwamba shida yako unayomlilia kila siku, iko siku Bwana ataitimiliza. Naomba nikwambie kwamba every problem has got an expiring date. Tunaponunua vitu dukani vinakuwa vimeandikwa tarehe ya mwisho ni lini. Naomba nikutangazie kwamba hata tatizo lako hilo lina mwisho wake, hata shida yako hiyo ina mwisho wake. Ipo siku Bwana atajibu ombi lako, ipo siku Bwana atakupa kile unachohitaji. Ndugu yangu mpendwa, zidi kuomba, muombe Bwana, zidi kumwomba Mungu kama Zakaria alivyofanya. Hakukoma kuomba, aliendelea kuomba hadi Bwana akamtangazia ushindi wa kumpatia kile alichokiomba. Naomba nikwambie na wewe kwamba kile unachomwomba Bwana, iko siku Bwana atakupatia. Iko siku shida yako ita expire. Your problem will one day expire. Just believe that God will give you, God will grant you that what you pray from him. That what you pray that God should give you. God is going to give you. Mungu anaenda kukupatia kile unachokiomba. Naomba uzidi kumwomba na uzidi kuamini kama vile Zakaria na Elizabeth ambapo waliamini, hawakukoma kuomba, waliendelea kumwomba Mungu na Bwana akawapatia kile walichokuwa naomba, ni mtoto Zakaria. Naomba nikuombee kwamba shida yako ita expire siku moja, shida yako itaisha siku moja, na utashangilia ushindi kwa Bwana, maana Bwana atakuwa amekupatia kile unachokiomba. Naomba tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, nimetoa somo hili ili kumpa moyo mtu huyu. Mtu huyu amekuwa akikuomba, mimi sifahamu shida yake, amekuwa akikuomba, lakini ninakuamini kwamba ahadi zako ni za kweli, maana umesema ombeni nanyi mtapewa, ombeni bila kukoma. Baba, leo tunakuomba kwa ajili ya shida ya mtu huyu, uisikie shida ya mtu huyu, mpatie majibu kwa shida yake pale unapofika wakati mwafaka. Baba, tunajua kwamba we hushindwi, wewe unatoa majibu sahihi kwa wakati sahihi, tena anapokuja tunafurahia. Mungu wangu, Leo tunaomba shida ya mtu ikakome na ikaishie pale Baba, na akashangilia ushindi. Siku moja atoa ushuhuda ni namna gani alivyokuomba na wewe Baba ukajibu. Ninaomba hayo ni katika jina la Yesu Kristo, amina.